Mtazamaji wa Habari Maalum Media, nyuma kama unavyoona, hizi ni Biblia ambazo leo zimeweza kufika katika ofisi za Habari Maalum Media mahususi kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu au watu wa pwani au wale watu ambao wanasoma Biblia kwa njia ya kugundua au kujifunza vile vile. Lakini kufahamu zaidi, nipo na mkurugenzi wa Habari Maalum Media ndugu Leonard George ambaye tutazungumza naye kwa kina zaidi ili aweze kutuelewesha nini hasa sababu za ujio wa Biblia hizi nyingi kabisa karibia 10,000.
Naitwa Leonard George kama alivyosema mtangazaji. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo na tuna furaha kubwa, na tunashukuru pia wadau wenzetu, watu wa Bible Society, Mchungaji Kamwela hapa tuko naye, na pia tunawashukuru wadau wengine pia makanisa ambao wamechangia kupatikana kwa Biblia hizi. Na lengo la kupatikana kwa Biblia hizi ni kwa sababu tunaunga mkono tamko au kauli mbiu ya kanisa ambayo ni kuwaleta watu mamilioni kwa Yesu. FPCT ndio kauli mbiu yetu ya kuwaleta watu mamilioni kwa Yesu. Na baada ya kuanza harakati za kuwaleta watu mamilioni kwa Yesu, kumeonekana pia kuna uhitaji mkubwa kwa baadhi ya watu na hasa upande wa pwani ambao wana mahitaji makubwa ya kuhitaji Biblia. Ndio maana tukahamasisha kanisa na wadau wengine wakajitokeza na wamechangia mchango kwa ajili ya kuwasaidia watu wa pwani hasa na maeneo mengine ambapo kutahitajika kupata Biblia hizi.
Usambazaji wa Biblia hizi kuwafikia watu wa pwani utakuwaje hasa?
Usambazaji utakuwa katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa na senta kule Dar es Salaam, Tanga na hata maeneo mengine ya mikoani huko. Na tutakuwa na utaratibu mzuri tu kwa sababu lengo ni kuwapata watu waje kwa Yesu na wale ambao wana uhitaji hasa wa kupata maandiko, kwa sababu maandiko haya yanalenga kuwasaidia vikundi wanaosoma maandiko au Biblia kwa njia ya kugundua, na hivyo ndio malengo makubwa ya kupata hizi Biblia. Kwa hiyo tutakuwa na centers ambazo zitakuwa ndio zinasambaza haya maandiko kwa utaratibu ambao tutauandaa.
Labda kwa kufahamu tu ni senta gani ambazo zitahusika zaidi katika usambazaji wa Biblia hizi ambazo zimefika hapa mahususi kwa ajili ya watu ambao wanasoma Biblia kwa njia ya kugundua?
Mpaka sasa tunaendelea kuzibaini hizo senta, lakini moja ya senta itakuwa ni Tanga na moja ya senta itakuwa Dar es Salaam, na kuna senta zingine ambazo tunaendelea kuzibaini kwa sababu hizi Biblia ziko nyingi, ziko Biblia 10,000, kwa maana ya kwamba tunahitaji kuwa na utaratibu mzuri ambao utasaidia sana ziweze kuwafikia walengwa. Vinginevyo usipokuwa na utaratibu mzuri ni rahisi kupotelea mikononi mwa watu wengine ambao sio walengwa.
Okay, sawa. Wito wako sasa labda pengine kwa baadhi ya watu ambao wana uchu wa kupata Biblia hizi, lakini pia labda pengine kuna vikundi huko ambavyo wamevitengeneza vya DBS au kusoma Biblia kwa njia ya kugundua.
Wito wangu ni kwamba kwanza ninaomba wale watakaopata hizi Biblia watambue ya kwamba kuna watu ambao wameona hitaji lao. Lakini pili, tuone kwamba kupata zawadi kama hii ni thamani kubwa, ni zawadi kubwa yenye thamani kubwa. Lakini tatu, tuanze kujijengea tabia ya kujipatia Biblia au kununua Biblia. Leo utapewa, lakini kesho hutapewa, utahitaji kununua. Kwa hiyo ninawaomba sana hata wale ambao watapata haya maandiko wajue tu ya kwamba ni zawadi maalum sana wamepata na wazitunze. Lakini pili, wajenge tabia ya kuanza kufikiri namna ya kununua, kwa sababu hawa watoa zawadi leo wapo, kesho hawapo, lakini maandiko tutaendelea kuyahitaji.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni Habari Maalum Media ndio imenunua hizi Biblia au imekuwaje?
Nitangulia kusema kwamba ninawashukuru kanisa. Hizi Biblia tumenunua na makanisa. Wengi kwa asilimia kubwa zimenunuliwa na makanisa marafiki huko Ulaya, na wametuma zawadi hii kwa kuwafikia Watanzania. Hii ni ajabu nyingine kwamba mtu asiyekujua lakini anataka kukupa zawadi ya neno la Mungu.
Na ningependa tu niwahamasishe pia makanisa yetu ya hapa nchini kuona uwezekano wa kumsaidia mtu ambaye ana mahitaji makubwa ya neno la Mungu. Si kweli kwamba hawezi kununua, lakini mtoto wa kiroho anapozaliwa unahitaji kumlelea pia kwa njia fulani, hata wafikia na wao kuweza kujinunulia maandiko wenyewe. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunawahamasisha makanisa pia hata kutoa zile Biblia ambazo wamezitumia, maana hata hizo tunazihitaji kuwafikia hawa watu. Kwa hiyo ni wahamasishe tu, sio kwamba Biblia mpya tu, hata ile ambayo nafikiri kwamba mimi nazo mbili au ngapi, ongea na sisi tuwasiliane ili ya kwamba ziweze kuwafikia walengwa. Thamani ya Biblia moja ni shilingi 20,000 za Kitanzania kulingana na size na hadhi ya Biblia ambayo tumeinunua, zina thamani ya shilingi 20,000 kwa Biblia moja.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokutaarifa awali, tupo pia na moja ya viongozi ambao ni kutoka Chama cha Biblia ambao wao wamehusika kwa sehemu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba zoezi hili la upatikanaji wa Biblia hizi kwa ajili ya kuweza kuwafikia wale watu ambao wapo katika vikundi vya DBS, basi tunazipata. Na swali langu la kwanza kwake ninatamani sana kuweza kufahamu ilikuwaje mpaka wakawa wamefanikiwa kuweza kupata mradi huu wa kuweza kuwaletea Biblia hapa Habari Maalum Media.
Jina langu naitwa Edward Kamwela. Mimi ni meneja ya utafiti na masoko katika taasisi ya kanisa inayoitwa Chama cha Biblia. Chama cha Biblia cha Tanzania ni moja kati ya vyama vya Biblia vilivyomo katika muungano wa vyama vya Biblia ulimwenguni. Kazi yetu sisi tuliopewa na kanisa ni kutafsiri Biblia kutoka lugha za asili, kuchapisha na kusambaza. Unajua Yesu hakuongea Kiingereza wala Kifaransa. Yesu aliongea Kigiriki na Kiebrania. Ili mtu katika kila nchi aweze kupata neno la Mungu, basi inatafsiriwa kwenda katika lugha lengwa, katika Kiswahili, katika Kimasai, Kisukuma, Kinyakyusa na lugha zingine. Kwa kazi ya Chama cha Biblia cha Tanzania ni kutafsiri Biblia katika lugha mbalimbali, kuchapisha na kuisambaza. Tunasambaza Biblia katika hadhi tofauti tofauti kulingana na uhitaji na uwezo wa msomaji. Kuna watu ambao uwezo wao ni kununua Biblia katika kiasi cha shilingi 15,000 ambayo ganda lake la nyuma ni paperback, lakini Biblia ya kawaida tulionayo ni ganda la plastic ambalo ni 20,000, 25,000 na kuendelea. Kwa hiyo ndio huduma yetu sisi.
Ilikuwaje mpaka mkawa mmefanikiwa kuweza kuzungumza na watu wa Habari Maalum FM, I mean Habari Maalum Media kwa ajili ya kuweza kuwatengenezea hizi Biblia?
Kama nilivyokuambia kwamba Chama cha Biblia ni chombo cha kanisa, ni taasisi ya kanisa. Kanisa imeweka Chama cha Biblia hapa, Chama cha Biblia tutengenezee Biblia katika lugha tunayoitaka. Kwa hiyo kanisa ulimwenguni kote, hata katika Tanzania, wakitaka kununua Biblia wanajua tunahitaji Biblia, nenda Chama cha Biblia. Kwa hiyo kanisa la FPCT tangu mwaka jana tumekuwa na mazungumzo nayo, wakisema bwana, tunahitaji Biblia kwa ajili ya kundi fulani ambalo haitaharibika haraka, haitachanika haraka, ili tutakapopeleka kwa walengwa waweze kuitumia. Tukasema sawa. Kwa hiyo wakatuambia tuwaagizie nakala 20,000, 10,000, ambayo bei ya Biblia moja ni shilingi 20,000. Kwa hiyo waliposema tuko tayari, tukawaletea na tumekuja wenyewe hapa in person ili waweze kuichukua Biblia waipeleke kule wanakotaka, na mtu mwingine yeyote, mteja mwingine yeyote, Mkristo na asiye Mkristo, akihitaji Biblia anaagiza Chama cha Biblia, tunampelekea.
Na pengine unaweza kutuambia kwa hizi Biblia karibia zimefika 10,000 hapa, ni kiasi gani cha fedha ambacho kimeweza kutumika?
Milioni 200.
Okay. Sawa. Kwa Tanzania makao makuu ya Chama cha Biblia yako wapi, lakini vile vile usambazaji ukoje katika kuhakikisha kwamba zinapatikana kiurahisi kwa Watanzania?
Makao makuu ya Chama cha Biblia cha Tanzania yako Dodoma. Mwenyekiti wa Chama cha Biblia cha Tanzania yeye hakai ofisini, lakini katibu mkuu wa Chama cha Biblia ni Alfred Kimonge. Ofisi yetu kuu iko Dodoma, lakini tumeigawa Tanzania katika sehemu nne. Kuna kanda ya mashariki, ofisi ziko Dar es Salaam. Kuna kanda ya kaskazini, tuna kontena mbili ziko Moshi. Tuna kanda ya ziwa, tuna kontena ziko Mwanza. Tuna kanda ya kusini, kontena ziko Mbeya, ili iwe rahisi Kila anayehitaji kuweza kupata na kuhudumiwa.
Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, umeweza kumsikia mkurugenzi wa Habari Maalum Media, lakini vile vile umeweza kusikia mmoja ya viongozi wa chama cha Biblia ambao wamehusika kwa sehemu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba Biblia hizi zinatufikia hapa Habari Maalum Media, na Habari Maalum Media inawafikishia watu ambao wanajifunza Biblia au kwa lugha nyingine wanaitwa DBS, kusoma Biblia kwa njia ya kugundua. Kwa sehemu kubwa sana watu hawa au makundi haya yanapatikana Pwani, Tanga vile vile, na kuna maeneo kadha wa kadha ambayo tayari yameshaanzishwa hapa nchini Tanzania. Nikiripotia Habari Maalum Media, mimi naitwa Method Charles. Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia YouTube channel yetu, nawe pia utaendelea kupata taarifa mbalimbali.